Kipekee kwanza kabisa niwashukuru sana Kaski kwa kunikutanisha na ndugu zangu wa Mwanza siku ya leo. Lakini licha ya kunikutanisha nao, kuifanya Mwanza ndio kuwa mkoa wa kwanza wa kipekee watu kuzisikiliza zikiimbwa na kuchezwa nyimbo za kwenye foa. Na toka mwaka uingie huu tumekuwa tukiachia mawe back to back. Back to back, na sikumbuki mara mwisho ilikuwa na perform lini Mwanza, lakini ukiacha pia kuperform katika namna kama ya leo. Leo hapa Kaski. Si Mwenyezi Mungu mwenyewe alishie. Niko na full team dancers wa kutosha, niko na band yote, niko na ma DJs, niko na kamati nzima iko hapa kuhakikisha wana Mwanza wanapata burudani. Kuna mchezo mkubwa unachezwa ndugu zetu upande wa Jangwani, upande wa Msimbazi. Tukasema sisi kama Wasafi tulitengeneza vitu tofauti tofauti vya kutengeneza fursa. Tumeanzisha mambo mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tuna empower vijana katika namna tofauti tofauti, likiwemo jambo moja la Wasafi Bet. Tukasema tunapoenda kule tuongezee watu odds katika huo mchezo. Ukiacha mchezo huo, pia siku ya leo pia kuna mechi kubwa kati ya Liverpool na Madrid. Tukasema pia tuongeze odds kubwa na kuhakikisha kwamba wana Mwanza leo inakuwa ni siku yao ambapo mtu akibashiri kupitia Wasafi Bet anapiga hela, anakuja hapa anacheza, ana enjoy, anakunywa mpaka asubuhi.
Hatujakuwa wachoyo, tumewaletea pesa nyingi kutoka Wasafi Bet. Tuna mshindi ambaye atakayejua leo nani anaondoka na kombe, ujue naye anaondoka na mkwanja kibao, anakwenda kumfilisi bwana Diamond kwenye Wasafi Bet. Tukimalizana na hapo, usiku tuko hapa kwa mwamba huyu ni babu yangu kwa sababu anatokea kanda ya Ziwa, na mimi wananchi wote wa kanda ya Ziwa, mimi Mluguru kutoka Morogoro, ni babu zangu. Tuna surprise kibao. Mtu pekee mwenye jukumu na mwenye amri ya kuuvunja huu utepe ni mkurugenzi wa Wasafi Bet ambaye ana mengi ya kuwaambia wananchi wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla.